Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza Kitanzania umefika. Tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema jitihada za kupambana na madawa ya kulevya zinatosha?
Jitihada za kupambana na madawa ya kulevya, je, zinatosha?
Yeah.
Tumejaribu kuangalia, kuna gazeti la Mwananchi hivi karibuni tarehe 26 Juni walitoa article bibi, tukawa tunaisoma pale ambapo takwimu za kuratibu udhibiti wa madawa ya kulevya zilitolewa kidogo chini ya hii ziko chini ya ofisi ya waziri mkuu.
Yeah.
Zinaonyesha kwamba biashara ya madawa ya kulevya bado ni tatizo kubwa hapa Tanzania. Nasemekana mwaka jana 2011 kuna kilo 264.3 za dawa hizo za kulevya aina ya heroin zikamatwa, na ukilinganisha na kilo zile 185 za mwaka 2010. Kwa hiyo inamaanisha kuna ongezeko la asilimia 42, almost half, katika mwaka mmoja tu katika dawa hizo za heroin. Mpaka huo mwaka jana 2011 kilo 126 dawa za kulevya aina za cocaine zilikamatwa ukilinganisha na kilo 63 tu zilizokamatwa mwaka 2010, ambapo ni ongezeko la asilimia 100 na zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja. Na inasemekana, inakadiriwa kuna watu karibu 150,000 mpaka 500,000 wanaotumia dawa hizi heroin na cocaine hapa Tanzania. Na takwimu pia za hospitali za Mirembe zinasema kwamba ongezeko la vijana waathirika na dawa ya kulevya kutoka 290 katika mwaka 2000 hadi 569 mwaka 2005 ni ongezeko la asilimia 96.2.
2012 haijafika kwa hawajazitoa hizo. Hiyo 2005 tu.
Yaani mpaka 2005 tu kuna hiyo. Kwa hiyo ukija mpaka sasa hivi inaweza kuwa imedouble tena 1000 labda kwa mwaka. Kwa hiyo ni tatizo ambalo kitaifa lipo, tunalijua, serikali, Waziri Lukuvi anahangaika nao sana, lakini tunataka kuangalia, kuongea na wananchi.
Kijamii ndo zaidi kabisa.
Ni kitu ambacho tunakifikiria, tunakijali, watumiaji ni kina nani, madawa ya kulevya yakoje, inatoka wapi na tufanye nini kubadilisha ili kweli tatizo liishe.
Tunakijua, hatukijui, inatoka wapi?
Mzee wangu, madawa ya kulevya ni aina gani?
Dawa ya kulevya ni dawa ambazo zinamharibu mtu afya yake.
Hata Panadol ukinywa vibaya na kuharibu afya.
Ndio maana ile ni madawa ya kulevya kwa sababu inafika hatua mtu anakuwa kama kichaa vile.
Dadangu, madawa ya kulevya ni nini kwako? Kwa mtu, dawa ya kulevya unaidefine kama nini?
Madawa ya kulevya ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kuvutwa au kunywewa kikaingia kikabadilisha hali ya akili na kukufanya uwe tofauti.
Alright, tushushe watu alafu mada iendelee. Watu wameshuka, wengine wamepanda, tunaendelea na route yetu. Watanzania wanaenda sehemu za kazi, wanaenda shuleni, wanaenda makazini, lakini wakiwa wanaenda huko wako ndani ya minibus wanaongea na nyie nyumbani, mnasikia na kupata sample ya maoni ya Tanzania. Mada ni kuhusu hali ya madawa ya kulevya na je, jitihada tunazozitumia kuzuia zinatosha, hazitoshi? Tunaongea na Watanzania. Inakuwaje mtu anaanza mpaka tumia? Sababu ni tatizo, tunaona kuna takwimu zinaingizwa, zinaingia nchini, zinatoka wapi, lakini tuanze kwanza ile demand. Mtu anaanzaje? Dadangu.
Mwingine inaweza ikawa ni mazingira yakamfanya mpaka na yeye akazoea, au kutokana na rafiki, watu, yale makundirika ambayo mimi natembea nayo mara kwa mara, au mazingira ninayoishi, upatikanaji upo, kwa najikuta na mimi nimezama, ama kutoka tu sehemu na kwenda sehemu, kwa hiyo unaanza kuiga zile tabia tofauti, na jinsi unavyokuwa unatumia moja kwa moja unajua upatikanaji wake uko wapi, kutokana na vipi utatafuta upate mwili ukiwa unahitaji.
Aha. Kwa hiyo hata cocaine nikitaka sasa hivi mimi hapa nikishuka kuna sehemu naweza kupata.
Mimi na uhakika kuna sehemu unaweza kupata, kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana kabisa walivyo ni kwamba wametumia cocaine au wametumia heroin. Kwa hiyo ukiwa mtumiaji ukifata, mimi na uhakika unapata.
Taarifa hizi wewe umepata wapi? Kuna vikundi maalum huwa wanahadithia au kuna vijana wanakuhadithia au inakuwaje?
Kwa mfano
Wewe unajua vingi kuhusu hii. Umejuaje haya mambo bwana?
mimi niko katika asasi moja natokea kule Tandika kwa Maguruwe, inaitwa Tayohag.
Aha.
Inahusika na kupiga vita masuala haya ya matumizi ya madawa ya kulevya. Inawafundisha vijana ujasiriamali. Kwa hiyo ni mpangilio ambao unaweza kumsaidia kijana ili aepukane na yale matatizo.
Tushushe watu alafu hii mada ya Kitanzania iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, bado Watanzania wanaingia kwenye basi letu, tukiendelea kwenye route, lakini tukiwa tunasafiri tunaongea kwa faida yenu na sisi na taifa kwa ujumla. Hebu tuone segment tunahitaji bibi.
Zoom in au zama ndani.
Zoom na uzama ndani. Tuzame ndani kwenye mada yetu ya madawa ya kulevya, tuongee na mtu ambaye ni mhusika katika swala hili, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Tukizungumza dawa za kulevya maana yake tunazungumza vitu vingi, tunazungumza pombe na sigara pia zikiwemo, lakini watu wengi hawajui hilo na hawatambui hilo, kwa maana ya elimu bado inahitajika. Watu ambao wameathirika zaidi kwa kutumia dawa za kulevya, wengi wao kwanza ni vijana, na katika hao vijana wako katika makundi yote, kwa maana kwamba wako vijana ambao wao ni wametoka katika familia maskini na wako vijana ambao wanatoka katika familia tajiri na wameathirika kiasi kikubwa, kiasi kwamba unawakuta wengi sasa hivi ni watu wenye akili timamu, watu ambao wengine wamekwenda shule lakini wanaokuta kama wandazimu, wanaokota makopo mitaani.
Tunafika zee.
Sisi kama Community Oriented Development Action, kwa maana ya CODA TZ, sisi tunajishughulisha na masuala ya vijana, lakini katika mradi huu tumejikita zaidi kwa kufundisha wanafunzi ili waweze kutambua athari za matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia tunafanya community based dialogue na watu wa jamii kwa ajili ya kuwafahamisha wazazi. Unamfahamisha mwanafunzi, by then unakuja kumfahamisha tena mzazi, ili mzazi naye awe na wajibu kwamba atambue kwamba wajibu wangu mimi ni kutoa elimu pia kwa mwanangu. Kama shule za msingi tunaanza na watoto ambao ni darasa la 6 na la 7 wote, na shule za sekondari tunazungumza na watoto wote kwa kupita katika madarasa tofauti tofauti kutokana na mwalimu mkuu atakavyokuwa ametupangia. Na tunapofika shuleni kwamba tukiondoka tunajaribu kutengeneza uongozi wa kutengeneza club pale shule ili wao wanaendeleza ule mradi na sisi tutakuwa tunawapitia pale ambapo wao wanashindwa. Sisemi kama serikali inafanya kazi ya kutosha, kwa sababu ingekuwa inafanya kazi ya kutosha maana yake ni kwamba tungepunguza ongezeko la uwepo wa dawa za kulevya. Kwa sababu ukilinganisha miaka mitatu nyuma na miezi 6 kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, takwimu zinaonyesha kwamba zimekamatwa zaidi ya kilo 300 za dawa za kulevya. Kwa hiyo serikali hawajajitahidi kiasi hicho, isipokuwa tulikuwa tunajaribu kuwaomba ni kwamba sasa hivi kuna dhana hii ya ulinzi shirikishi. Tukiwatumia hawa viongozi wa chini wa serikali, maana yake kwamba serikali ikishusha hayo maagizo chini kwao, maana yake ni kwamba labda ndani ya miezi 6 tunaweza tukaona mabadiliko.
Tumetoka kumuona mhusika katika chama kimoja au chombo kimoja kinachodili masuala haya tunayojadili ya madawa ya kulevya na jinsi ya kudhibiti. Tumemsikia pale. Cha muhimu zaidi bibi, mimi na jamii iko wapi? Kwa sababu alisema pia ulinzi shirikishi, na jamii inakuwa wapi wakati haya masuala yanapatikana? Kuna maeneo anasema yanajulikana kabisa madawa ya kulevya yanapatikana. Wengine wanajulikana kabisa wahusika. Jamii inajali au ni kitu ambacho kinatisha tuwezi kubadilisha, ni kitu ambacho kipo kwenye jamii, inakuwaje?
Mimi kwa uzoefu wangu hapa, kwa mfano Dar es Salaam, mimi nimeshakaa hapa kama miaka 6.
Naam.
Mimi nimeshaingia maeneo sio yote kwa sababu ni mengi, lakini sio mengi nimeshaingia. Na mimi nafikiri kila sehemu, kila kona hapa Dar es Salaam wapo vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Unaweza kuwakuta kwa mfano vituo ya daladala, wanapiga debe, wanajaribu kupata hela kidogo. Na kwa kweli ukweli ni kwamba wapo wengi ambao wanaathirika na madawa ya kulevya. Tunaweza kuweka hata pembeni jambo la pombe, sababu jambo hili labda wanalitumia wengi sana. Tunaongea kuhusu unga, kuhusu heroin, cocaine, madawa ya kulevya kali kali. Vijana wapo wengi hapa.
Wakati wa kuingia mtaani na kusikia maoni ya Tanzania umefika. Hii ni segment tunaita Buzz Pop. Maoni ya Tanzania mtaani. Tuende mtaani tupate Buzz Pop afu turudi na kuendelea na mada.
Biashara madawa ya kulevya naweza nikasema
Bado hakuna jitihada zozote zinazoendelea.
Madawa yapo kirahisi na wanajua nani anafanya biashara na zinapatikana vipi.
Hizo dawa zinauzwa na bado vijana wanaendelea kuathirika tu.
Nguvu ya taifa inapotea.
Mimi hapa kipato changu ni shilingi 500 au 1000, siwezi nikafanya kazi ya kuingiza madawa ya kulevya hapa nchini.
Viongozi wenyewe wa serikali wanahusika na hiyo biashara na wanafahamiana kwamba fulani na fulani anafanya biashara ya madawa ya kulevya.
Tulishawahi kuambiwa na mheshimiwa, si ndio? Mheshimiwa wetu rais alisema kwamba kashapelekewa majina ya watu wakubwa wanaouza haya madawa. Wako wapi? Washatajwa? Hakuna hata mmoja tunamjua ni nani anaingiza madawa, lakini mheshimiwa alisema alishapelekewa, sijui majina yote anayo. Kwa nini?
Tumewasikia Tanzania, tumepata Buzz Pop, sasa mada inaendelea.
Bidii ni ndogo sana. Viongozi wanatakiwa wawe makini sana kudhibiti kini kikubwa, ili maana kini ndicho kinasababisha matawi madogo madogo
Lakini serikali wanajitahidi, umeona Lukuvi amekamata hizi kilo, ametangaza kila siku kwenye vyombo vya habari, mnaona wameshika polisi wako na kete sijui za bangi wameshika.
Na vijana wanakamatwa sana, wanapelekwa huko kunakohusika
Tunaweza kuaiua vipi kiu ya madawa kulevya ndani ya Tanzania?
Sasa pale inategemea kwa sababu gani viongozi kama viongozi wanapodhibiti swala lile wanasimamia labda kuna sekta maalum za hawa watumiaji. Wengine wanakuwaga vichochoroni, wengine mtu yuko chumbani mwake anatumia, wengine wana vikundi labda wanapanga sema bwana, sasa hivi mida ya kazi tupumzike kidogo, twende tukazimue kwanza.
Enda kuzimua.
Na anaenda kuzimua afu anarudi. Sasa kiongozi anayedhibiti vile itakuwa vipi? Labda kama watu wako kwenye magrupu yao wanatoka, utamfuata mtu chumbani mwake? Haiwezekani.
Kwa hiyo na wananchi pia inabidi tubadilike ndio.
Wananchi tunatakiwa tubadilike, afu vile vile na viongozi watakiwa wapange mkakati mkubwa, yani waingie ndani vichochoroni, yani mpaka chumbani wafuatilie swala lile.
mpaka chumbani,
Hii ni vita kubwa, na ukiangalia yani inaangamiza vijana ambao ndo wanakuwa. Sasa vipi tutapigana? Serikali pia ina upande wake na jamii ina upande wake, na kuna vituo vinasaidia. Kwa hiyo hizo zote ni njia. Mimi kwa upande wangu, na ndo shughuli ambayo tunafanya katika ile NGO ambayo nafanya, kwamba mtu anapokwenda kwenye kituo cha usaidizi anapata uwezo wa kurudia. Nafahamu kwamba watumiaji, yani wateja nao au walevi, ni watu kama wa kawaida, wanapoacha wanarudia majukumu yao vizuri.
Yes.
Isipokuwa maradhi haya ya utumiaji au uteja ni maradhi ambayo yana mtindo wa kujirudia. Anaweza mtu akaacha hata miaka miwili, lakini anaporudia anakuwa vile vile. Kwa hiyo hata anarudi tena kwenye kituo, inakuwa njia kamili ni kwamba vipi yule mtu anaendelea kuishi na maisha yake bila kurudia kule. Kwa hiyo sisi tunamsaidia kutambua kwamba wapi umetoka, wapi upo sasa hivi na wapi unaendelea. Kwa hiyo sisi tuna mpangilio wa kuendelea. Tunamfuatilia mtu na kumjali, kwa sababu tunajua maradhi haya yana nguvu, yanamfuata mtu muda wote.
Haya, lakini sawa, lakini nyie ni kituo kimoja katika nchi ya watu milioni 45. Unawaambia nini hao milioni 45 ili wasije? Hata mimi point yangu sio treatment. Tufanye nini prevention? Tufanye nini ili wasiongezeke mpaka mimi ningeshukuru ikifika wakati kituo chenu kisipate watu, watu wamebadilika. Hicho ndio mimi ningeomba. Tufanye nini tufike hapo ili watu wasianze.
Asante. Ya, kituo chetu kitazidi kuwa na watu, isipokuwa yani mimi ningeomba kwamba jitihada ya kupambana na haya matatizo ya madawa ya kulevya sisi tuyaache waingizaji waingize, isipokuwa sisi tudili na watumiaji.
tuache kununua.
Nisikilize, mimi nitakapodili, mimi mtumiaji nitakapokuwa nimeacha kutumia bidhaa yake yule itachacha. Kwa maana hiyo basi hawezi kuingiza biashara ambayo hainunuliwi.
Ah, sawa. Haiuzi, yeah.
Mimi saizi najifunza nimeumia vipi, nimepata matatizo gani. Kwa hiyo sitaki tena kwenda, japokuwa nitakuwa nahitaji, lakini kama siendi pale yule atapata hasara, kwa sababu hata kuulinda ule mzigo ni kazi na vile unaharibika.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuwasaidie unaharibika kwa sababu inabidi ufiche sehemu tofauti tofauti, uhangaike, na pia wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe.
Ule unaharibika? Unachacha pia? Du.
Kwa hiyo ni kitu
Hawaweki hadharani kama pombe.
Si mchele.
ambacho hakionekani. Pombe inaonekana kwa sababu imeruhusiwa na yenyewe unazidisha.
Okay. All right.
Kwa hiyo mimi naona tu deal na mtumiaji pale anapokuwa hatumii, muuzaji hawezi muingizaji tukifight naye anao ndugu wengi na wengi na wengi, watabadilisha system ya kuingiza mpaka tutachoka.
Mwingizaji?
Kwa hiyo mimi nikiacha kuvuta hata hawezi kuingiza.
Du. Sawa. Great.